Hii ni taarifa ya kuhuzunisha kwa wale wafuasi na waamini wa uchapakazi wa Paul Makonda, mgombea ubunge Arusha mjini kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM. Paul Makonda anusurika kuuawa tena na watu wasiompenda. Unatizama Mseto Media, hakikisha umebonyeza maneno subscribe ili usipitwe na taarifa zetu. Mimi ni ripota wako Princess Kiuli. Kipindi akiwa kiongozi katika jiji la Dar es Salaam, Paul Makonda aliwahi jitokeza hadharani na kusema kuwa watu wasiowema walipanga kumuua, lakini Mungu alimuokoa. Na hivi sasa akiwa Arusha akigombea ubunge wa Arusha mjini, Paul Makonda ameweka wazi tena kuwa alinusurika kuuawa. Kama wewe ni mfuatiliaji wa taarifa zetu, utakumbuka mwaka jana tuliweka taarifa hapa tukihoji yuko wapi Makonda, na hii ni baada ya kiongozi huyo kupoteaga ghafla akiwa RC Arusha, ambapo sasa hivi akigombea ubunge akiwa kanisani ameweka wazi kuwa kipindi alipotea alikuwaga hospitali akiwa na hali mbaya baada ya watu wasiompenda kutaka kumuua kwa kumnywesha sumu. Msikilize hapa Paul Makonda, kisha niachie maoni yako hapo chini.
Kuna kipindi nilipotea hapa mjini na nikaanza kutafutwa. Wangapi wanakumbuka? Na wengine mlinitafuta kwa nguvu kubwa, yuko wapi? Ukweli nilikuwa naumwa na nililishwa sumu. Yasingekuwa maombi ya Watanzania na Mungu kumwinua Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kusimamia matibabu yangu, nilitakiwa nife mwaka jana. Napokuja mbele yenu kwa unyenyekevu mkubwa, nikiwaambia nahitaji maombi mengine katika nafasi yangu, sina nafasi ya kuyaeleza, lakini wako watu walitamani kuondoa uhai wangu katika nyakati tofauti tofauti, na mwaka jana tena walikuwa kwenye mbio hizo za kuondoa uhai wangu. Usingekuwa mkono wa Mungu, yasingekuwa maombi ya watakatifu wa nchi ya Tanzania, wakina mama kwa kina baba, watoto kwa wanaume, asingekuwa Mungu kumwinua Rais Samia kusimamia matibabu yangu, nisingekuwepo leo hapa nimesimama kumshuhudia Mungu. Na watu hawa ni waovu na shauku yao ni moja tu, hawataki kuona haki ikisimama ndani ya taifa letu.
Kwenye duru za kisiasa wapo wanaosema anayasema haya sasa ili kupata huruma ya kura za Wanaarusha, kwani huyu bwana ni mastermind. Lakini wengine wanasema amesema ukweli kwa kuwa yuko kanisani. Kwa upande wako wewe, maoni yako ni nini? Mimi ni Princess Kiuli wa hapa Mseto Media.
Sikudanganye mtu, siri ya biashara ni matangazo. Ungejisikiaje kama biashara yako ingetangazwa hapa na sisi na maelfu ya watazamaji wetu wakaifahamu na kukusapoti? Hujachelewa bado, tupigie kwa namba unazoziona hapo juu ama tuandikie email msetomediatz@gmail.com tukutangazie biashara yako kwa matokeo chanya.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.